Alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikhwani wa akhwati fillah, kuna message fupi hii. Wapenzi watukufu, watu wengi wakinitumia message wakiniuliza, especially sana akina mama wananiuliza ya kuwa kwamba Maalim Shabani, mimi naota ninanyonyesha mtoto, mara nyingine naota najifungua mtoto, mara nyingine naota natembea na watoto. Je, tafsiri yake inakuwaje? Ya kiufupi kwamba ukiota unanyonyesha mtoto basi hiyo inakuwa ni kweli, lakini wale watoto wanakuwa ni wa kijini, yaani majini wanazaa na binadamu, lengo na makusudio yao wawapeleke ujinini, na ndio maana jini akizaa na binadamu, yule mtoto akiwa mchawi anakuwa ni mchawi kweli kweli, sio maskhara. Akiwa mshirikina anakuwa ni mshirikina kweli kweli, sio maskhara. Ukiota unanyonyesha mtoto basi kwenye ndoto unanyonyesha kwenye, basi unanyonyesha kweli, sema wewe huwezi kumuona jini live, ndio maana unajua katika mazingira ya ndoto. Na ukiota unajifungua kweli yule mtoto, lakini anakuwepo anakwenda ujinini, huwezi kumuona kwa macho ya kawaida ya kibinadamu. Sasa ukiota ndoto kama hizo, na wenye kuota ndoto hizi mara kwa mara, mara nyingi kushika hata ujauzito pia inakuwa ni ngumu sana. Sasa jitahidi kusoma maneno ya Allah, tafuta watu wanaofahamu wakufahamisha. Kiufupi kwamba ukiota unanyonyesha, ukiota umebeba mtoto, ukiota unajifungua, ndio maana unakuta mara nyingine mtu anahisi ujauzito, akiota amejifungua na akiamka asubuhi, basi anajikuta tumbo ni lepesi kweli, basi unakuwa una ujauzito wa kijini. Ndugu yangu mtazamaji, hii nilitaka nikufahamishe kwa muktasari. Na watu sampuli kama hii hata wakikutana na waume zao, basi wale waume mara nyingi sana hawawezi kufanya chochote, kwa sababu mwili wake huyu mwanamke unatawaliwa sana na mashetani hawa wa kijini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao na atustiri nao. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Nitaka nikupe hii message fupi. Kuna swali nimeulizwa hapa nikasema ngoja nilijibu. Mara nyingi napenda kujibu public kama hivi ili kuwapa faida na wengine. Ningemjibu tu kule kwenye WhatsApp bana, hiyo moja mbili tatu, basi ingelikuwa wengine mngekosa faida. Faida yake ya kujibu sehemu kama hii inakuwepo, inaleta impact kwa watu wengine pia. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.